SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Naam, mtazamaji wa SHALBA TV, leo ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi hiki cha elimu mtaani. Tuko Mbagala jijini Dar es Salaam, na tuko leo hii tuna swali moja tu ambalo kwa namna moja ama nyingine kupitia kipindi cha elimu mtaani tutaenda kupata majibu ya waumini tofauti tofauti. Hapa niko na shekhe wangu hapa, ametulia vyema kabisa. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hasani Dushmana.
Hasani Bwana, tuko na kipindi cha elimu mtaani, watu wanatufuatilia kupitia SHALBA TV, na kipindi hiki tunazunguka maeneo tofauti tofauti, tunawauliza watu maswali hususan yahusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu.
Dushmana.
Kuna huu msemo ambao mtaani upo, watu wanasema Muislamu poa na Muislamu ambaye hayuko poa yani. Sasa sisi leo tunataka kujua kuna tofauti kati ya hawa wawili katika upande wa kutekeleza ibada. Kwa mfano, Muislamu poa kwa siku anatakiwa kuswali mara ngapi na ambaye sio poa na kwa siku anatakiwa kuswali mara ngapi?
Katika hili unajua tunagawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza, Muislamu kama Muislamu anatakiwa aswali swala tano, lakini vile vile unaweza ukaswali swala tano, lakini utakuwa anaweza akaswali swala tano pia lakini hana imani. Unaweza ukaswali swala tano, misimamo yako ikoje, mwenendo wako ukoje, haufanani na Uislamu, ila unaswali sala tano. Muislamu safi ni Muislamu yule ambapo anaswali sala tano na pia ni mtu mwema kwa watu wengine. Mfano, unaswali sala tano, kimuonekano una viashiria vya kutokuwa Muislamu, lakini itikadi za Kiislamu, muonekano wako msikitini unakuwa uko sawa, lakini vile unavyovifanya vinaendana na itikadi za Kiislamu.
Kwa wale ambao wanasema labda Muislamu poa ni yule ambaye kwa namna moja ama nyingine akiswali swala moja kwa siku poa, asiposwali sawa tu, lakini yule ambaye anaswali swala zote basi huwa anakuwa ni Muislamu mwenye msimamo mkali. Hii ikoje?
Hii inakuwa iko tofauti. Msimamo mkali sio Uislamu. Mtu wa kawaida pia anaweza kuwa na msimamo mkali, lakini Muislamu safi ni yule ambayo anatimiza zile swala tano na ana maadili mema kwa watu. Yule ndo Muislamu safi.
Kwa Muislamu poa kwa siku anatakiwa kuswali swala ngapi?
Sasa hapo sijui yeye, lakini Muislamu safi anatakiwa swali swala tano na awe mtu mwema kwa watu wengine.
Haijalishi wewe ni Muislamu poa au Muislamu safi. Kwa siku kila mtu anatakiwa.
Ya. Sasa hiyo ndo tofauti kati ya Muislamu poa na Muislamu safi. Atimize ile misingi ya dini ambapo aswali swala zote tano na awe ni mtu mwema kwa watu wengine, watu wamnenee mambo mazuri. Huyo ndo Muislamu.
Asante. Shukrani sana bwana, kupitia kipindi cha elimu ya mtaani tumepata kujua hilo. Swali langu la mwisho kwa brother tunataka tulifahamu, kati ya Bi Aisha na Bi Khadija, yupi alikuwa ni mke wake wa Bi Khadija na Bi Aisha, yupi alikuwa ni mke wa kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mbona unacheka bwana?
Aisha.
Aisha alikuwa wa kwanza kabisa. Naondoka na changamoto hapo. Shukrani sana brother. Asante sana. Okay, pamoja.
Nashukuru.
Babu, shikamo.
Habari gani?
Kwema.
Ndio.
Mzima lakini mzee wangu.
Ndio.
Sisi ni vijana wako wa TV tumekufuata hapa babu yangu. Nataka utujuze kitu kimoja. Kati ya Muislamu poa anatakiwa kwa siku aswali swala ngapi?
Muislamu poa mtu gani?
Muislamu poa kwa siku anatakiwa aswali swala ngapi?
Swala tano.
Swala tano. Haijalishi yeye ni poa au haijalishi Muislamu safi, kwa siku kila mtu anatakiwa kuswali swala ngapi?
Swala tano.
Tano.
Basi.
Sawa. Kati ya mzee wangu samani kuuliza swali lingine, kati ya nani? Bi Aisha na Bi Khadija, yupi kati ya hawa alikuwa ni mke wake mtume wa kwanza?
Bi Khadija.
Nani?
Bi Khadija.
Bi Khadija. Asante sana mzee wangu. Basi samani, wanakuwa wanaendelea kupiga na story hapa, samani kwa kukusumbua brother, vipi? Kwema. Bwana samani, tuko na kipindi cha elimu mtaani. Tumepita Mbagala hapa, tumepata rakaa hapa, tukasema ngoja tuongee na Waislamu. Bwana, kuna mtaani kuna msemo unasemwa Muislamu poa na Muislamu mwenye msimamo mkali. Hawa Waislamu wawili kwa siku wanatakiwa aswali swala ngapi?
Muislamu yoyote bidi aswali swala tano.
Yoyote inabidi aswali?
Swala tano.
Kama ni Muislamu poa.
Muislamu poa hilo ni jina la mtaani. Ila Mtume alivyoamrisha na Allah alivyosema na swala tano. Hizo Muislamu poa ni majina ya mtaani. Kwa hiyo tuachana nayo. Hivyo.
Lakini kwa siku Muislamu anatakiwa kuswali swala ngapi?
Swala tano hakika.
Haijalishi yeye ni mwenye msimamo mkali au ni wa kawaida, kwa siku swala ngapi?
Kwanza katika swala hamna dharura ya swala. Sawa. Dharura ya swala ima ni mvua ima anauma. Hata kama anauma ameambia aswali kuna namna gani? Mgonjwa ameelekezwa aswali kuna namna gani? Kwenye swala hamna dharura. Wenye dharura ni wanawake wakiingia kwenye siku zao. Hivyo.
Swali la mwisho kupitia kipindi hiki cha elimu mtaani, kati ya Bi Khadija na Bi Aisha, yupi alikuwa ni mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mke
Mke wa kwanza wa Mtume, wa kwanza.
Bi Khadija. Naam.
Alikuwa mke wa kwanza kabisa, shehe wangu.
Khadija.
Asante sana. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Tuko na kipindi cha elimu mtaani. Tunajaribu kufahamu. Unajua watu wana ufahamu wa tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanachukulia yule anayeswali swala tano kwa siku basi ni Muislamu mwenye msimamo mkali sana, na yule anayeswali akiswali moja basi huyu ni Muislamu safi na Muislamu poa. Muislamu poa na Muislamu safi kwa siku anatakiwa kuswali swala ngapi?
Sasa kusema Muislamu poa na Muislamu wote ni Waislamu. Sasa labda kimatendo ndio unaweza kuambia wewe ukawa Muislamu poa na wewe ukawa Muislamu mwenye imani. Unaona hiyo ni tofauti, sio katika swala. Katika swala unaweza kuswali wote, swala zinaenda sawa sawa, lakini matendo ndio yanakuonyesha wewe ni Muislamu aina gani. Unaweza kuwa labda unaswali ukawa unafanya shughuli zako, unaita matarumbeta, watu wanacheza ngoma pale, unaona? Mwingine anasema hapana, mimi shughuli zangu, watu wakishasoma maulidi labda au wakisoma Qur'ani wanamwagikana. Sasa ukitia mambo mengine ukaonekana wewe labda hutaki ngoma, wanakuambia wewe ndio Muislamu mwenye msimamo mkali kwa sababu hutaki mambo ya ovyo ovyo yale. Kwa hiyo ukiishi katika maisha kama yale, hata jamii za kutenga, bwana, kwa hiyo na majuba juba tu muda wote bwana. Unaona? Kwa hiyo ndio watu wenyewe nani wale, unaona? Kwa hiyo ndio Waislamu ambao wana msimamo mkali eti kwa sababu wanajistiri au wana labda wanakuwa na ndevu wanafuata suna, ndio wanaambiwa Waislamu wenye msimamo mikali. Kuwa na ndevu sio msimamo mikali, inasema ni suna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kuwa na ndevu unaona ukafuata suna, unaweza kuwa na ndevu ukawa unafuata suna labda ukata suruali na mambo mengine, lakini ukawa unajiepusha na mambo ya ovyo ovyo yale.
Sana. Swali lako la mwisho mzee wangu kupitia kipindi hiki cha elimu mtaani tunataka tufahamu kwako. Bi Aisha na Bi Khadija, yupi kati yao alikuwa ni mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kwanza?
Aisha.
Bi Aisha alikuwa mke wa kwanza wa Mtume. Na Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoto wa mama yupi kati ya Bi Aisha na Bi Khadija?
Hiyo bado labda nitaweza nikajibu kitu ambacho sikifahamu.
Naam.
Sijajua ni nani.
Hiyo kidogo hujaifahamu. Sheikh, hapo unaweza kutusaidia?
Bi
Fatima mtoto wa Mtume alikuwa ni mtoto wa mama yupi? Khadija au Aisha?
kwa hapo bado mshikili. Naam.
Mtazamaji, kupitia kipindi cha elimu mtaani tutazidi kulifahamu hilo kadri tunavyozidi kwenda mbele inshallah. Tunashukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi na kutujuza Muislamu poa anatakiwa kuswali swala ngapi na Muislamu safi anatakiwa kuswali swala ngapi. Kwa unasemaje mzee?
Nimekuambia hivi, Waislamu ni wote ni Waislamu. Nimekuambia matendo ndio yanakubadilisha watu wakuita wewe una imani mikali au ni imani thabiti. Hii ni lugha tunaona, lakini ni imani iliyokuwa sahihi. Unaona?
Ni wote.
Kwa mfano kama wewe upendi shughuli zako kuwa unacheza cheza ngoma, watu unaona, unaita maulidi, unaona wakifanya maulidi wakisoma wanaondoka, lakini baadaye unakuja kuchukua, yani unasoma Qur'ani hapo hapo unaita benibati. Unaona sasa ina maana wewe ukiwa unakataa mambo yale ndio nakwambia una msimamo mkali, lakini ukienda vile wewe unakuwa poa, unakwenda kwenda tu hivyo hivyo. Unaona? Yaani ni mtu ambaye unakwenda ovyo ovyo katika mambo ya dini uyafuata, yule Muislamu muungwana na huyu Muislamu, yaani kwenda kwa Waislamu muungwana, Waislamu Wenye misimamo, sio misimamo thabiti, sio misimamo mikali. Misimamo ambayo inaendana na Mwenyezi Mungu anataka nini?
Anahitaji anahitajia Mwenyezi Mungu.
Unaona? Na sunna. Lakini sasa ukifuata sana wanakuambia wewe
Islamu mwenyewe
ndio hivyo, unaona. Lakini swala zenu ni sawa sawa.
Yaani hakuna tofauti kwamba Muislamu yule mwenye msimamo mkali na Muislamu huyu.
Nimeshakwambia usimamo mkali ni kule kupenda misimamo ya dini yako kwenda inavyotaka Mtume. Ndio unaambiwa unakwenda msimamo mkali. Nasikia? Ina maana wewe ukiwa kama umeozesha ukaita magoma pale watu wamelewa, unaona huna tatizo. Nawe labda unafanya kazi katika studio ya hizi za nani za media, katika media hizi kama ulivyokuwa wewe. Labda ungekuwa labda ndio mwanamke ungekuja hapa, lakini ungekuja hapa umejistiri vizuri, lakini ukitoka nje hapa unakuwa una star, yani unakuja wewe mazingira yako unaheshimu tu pale kunapokuwa kuna dalili dalili za dini. Imagine leo kuna watangazaji wangapi katika studio? Naona, lakini ni Waislamu, lakini wanapotoka pale wakija katika shughuli za dini kama kuja kufanya mahojiano msikitini, haji na suruali kama vile. Sasa ni Muislamu ambaye huku anaheshimu dini yake, huku aheshimu. Unaona, akiwa katika mazingira ya msikiti anaheshimu. Kwa niko msikitini. Kabisa bwana, huu mwezi wa Ramadhani huu. No, mimi nataka kuoa bwana. Unaona, huu mwezi wa Ramadhani, lakini anaoa kwa sababu mwezi wa Ramadhani. No?
Kisha Ramadhani
Anaanza kuwa na kimada kama kawaida. Sasa vitu ambavyo ndio maana hata katika kuoa watu wasioe sana kutafuta mchumba mwezi wa Ramadhani. Unaona, au usio mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu mwanamke ambaye alikuwa anaenda ovyo, huwezi kumwamini mwezi wa Ramadhani, amevaa vizuri, amevaa juba, amejistiri vizuri, ana mtandao, unaona.
nikushukuru sana.
Lakini ukishapita mwezi wa Ramadhani ndio huyo ndio Muislamu muungwana huyo, au Muislamu poa huyo.
Ndio anaanza sasa kujistiri. Asante sana mzee wangu.
Na Uislamu wetu na wakati je.
Auende na wakati. Mtazamaji wa Shalba TV, tumejifunza mambo kupitia kwa mzee wangu hapa kupitia kipindi cha Elimu Mitaani. Mimi ni Ibrahim Musa, tulikuwa maeneo ya Mbagala hapa tukijaribu kujifunza mambo tofauti tofauti kupitia kipindi cha Elimu Mitaani.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.